Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu ni kukaribisha katika uwanja wa Maubi ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Mwenge FC dhidi ya klabu ya Mafunzo, ambapo mchezo huo umemalizika kwa Mafunzo kuweza kuondoka na alama tatu baada ya kuifunga Mwenge FC mabao 2-1. Nimebahatika kuzungumza na nahodha wa klabu ya Mwenge FC ambaye ataelezea kiujumla mchezo ulikuwaje. Labda
Kikweli nashukuru kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukacheza mechi hii kwa wazima. Mchezo kiujumla ndani ulikuwa na ushindani mzuri sana, kikweli ulikuwa mpira na ushindani, mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa na ushindani mkubwa, ila FA lazima tuangalie ili kujenga mpira Zanzibar, lazima kwa tuwe makini sana, kwa sababu bila ya kuchezesha mpira kwa haki, yani itakuwa tuwezi kufanikiwa. Ilikuwa tunahitaji siku moja tuweze kupata mpira mzuri Zanzibar, na uwezo huo tunao, lazima FA ibadilike juu ya uamuzi ambao wanachezesha mashindani, kwa sababu wachezaji tuko tayari, na kama uliangalia ndani ya mchezo ilikuwa sisi kwa sisi hatuwezi kuleta, hatuna malumbano kwa sababu sote tunacheza vizuri, isipokuwa waamuzi walikuwa na bezi, mambo mengine yalikuwa yanaturudisha nyuma, na haya ndio sababisha mchezo kidogo kuonekana mbaya. Mimi zaidi naambia ni Tifu TV kwamba mimi zaidi naongea kwamba FA isimamie zaidi swala la uamuzi ili kuweza kuhakikisha kama michezo hii inaendelea kwa salama na amani. Hivyo naweza kupata vipaji.
Labda tumeona klabu ya Mwenge imeonekana haina mwendelezo mzuri katika ligi, ukiangalia ipo chini katika zile klabu ambazo zipo katika orodha ya kushuka daraja. Labda hili kama wewe mna mipango gani kuweza labda kufanya vizuri zaidi katika michezo iliyosalia?
Na kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kweli tumejipanga na tumekuja kushindana, isipokuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanamcheza kidogo kwa sababu ya uongozi wetu ulikuwa kidogo kifedha, ilikuwa ni swala gumu sana kwetu, na kama unavyojua hali yetu ya kiuchumi kule Pemba ni ngumu kidogo, ila tulikuwa tumejipanga kuja kushindana na tumeonekana kama tumekuja kushindana na nia bado tunayo ya kuweza kushindana, na tunaambia wapenzi wetu wasikate tamaa, kwa sababu sisi tumekuja kushindana na tunaamini hatuwezi kushuka daraja. Tutapambana mechi zetu ambazo zimebakia kuweza kupata ushindi.
Nikushukuru sana.
Okay, asante sana.
Naam, huyo ni nahodha wa klabu ya Mwenge FC ambapo leo ameondoka macho chini baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Mafunzo FC. Pia tumepata fursa ya kuzungumza na nahodha wa klabu ya Mafunzo FC. Nimesogeza maiki kwa nahodha wa klabu ya Mafunzo FC ambapo leo ameondoka na alama tatu kibindoni dhidi ya klabu ya Mwenge FC kutoka pale Pemba. Labda nahodha, mchezo kiujumla uliuonaje?
Mchezo kwa kweli ulikuwa mchezo wa kasi, kwa sababu Mwenge amekuja kwamba wajazuia asishuke daraja, lakini hawakuweza kwa kweli.
Nimeona mchezo wa tatu mfululizo mkipata nafasi za wazi mbele, safu ya mbele, lakini inakosa umakini wa kuweza kuzitumia nafasi zile. Labda nini hasa kinachofanya iwe itokee vile, ukiangalia kwamba mna washambuliaji wa kutosha na washambuliaji wazuri katika ligi?
Kwa kweli maneno yako sahihi, hujakosea. Nafasi kweli tunazipata, lakini kwa kweli tumekosa umakini timu yetu mbele. Umakini hauko juu zaidi, tofauti na timu za wenzetu wanapopata nafasi wanaweza kuzitumia. Lakini mimi naambia walimu wasichoke, wasichoke. Mchezaji mpira sasa na mtoto mdogo, unapomfundisha hili sometimes anakuwa waturekebishe hivyo hivyo, kile tukienda tena mazoezi waturekebishe makosa wao wameona, kwa sababu wao wamekaa juu kuliko si ambao tulikoko kiwanjani. Kwa hiyo wao makosa wameona mawili matatu waliokuwa tumekosea katika mchezo huu. Kwa hiyo nalo moja hapo na walimu, kwa sababu nishasikia kwamba lile ni tatizo sugu kwenye timu yetu, na washasema kwamba kesho tukienda mazoezi wanaweza kulifanyia masawazisho.
Nini watarajie mashabiki wa Mafunzo?
Watarajie ushindi mechi inayofuata.
Nikushukuru sana nahodha.
Asante sana na wewe pia, kazi njema.
Naam. Huyo ni nahodha klabu ya Mafunzo FC ambapo aliuzungumzia mchezo kiujumla kati yao dhidi ya klabu ya Mwenge kutoka pale Pemba, ambapo mchezo huo umemalizika kwa mabao 2-1 kwa Mafunzo kuweza kuondoka na ushindi huo. Nikwambie sina la ziada katika uwanja wa Maubi ambapo kulikuwa na mchezo huo. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Lucho. Asante sana.